Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo pande zote za dunia. Hii ni Global TV YouTube channel yako pendwa kabisa. Mimi ni Kasmiri Mseleche, kiungo jezi nambari 7, nikiwa machachari kweli kweli. Lakini katika habari za kispoti leo hii, kubwa zaidi tulionayo ni kuhusiana na draw ya nusu fainali kombe la FA ambalo linasimamiwa na kampuni ya Azam. Leo limeshafanyika pale kwenye makao makuu ya Azam na tayari timu ambazo zimeshafuzu hatua ya nusu fainali Simba, Mbao FC, Azam FC pamoja na Yanga Africans tayari wameshapangiwa, huku Simba wao wakiwa wenyeji wakiwakaribisha Azam, game ambayo inatarajiwa kupigwa Mei 29 mwezi huu hapa wa 4, na huku Azam wanatarajiwa kuwa wageni wa Simba aliyo bado, huku watani wao Simba yani Yanga FC wao wanatarajiwa kuwa wageni wa Mbao FC kule jijini Mwanza, game ambayo inatarajiwa kupigwa tarehe 30 mwezi huu wa 4. Sasa baada ya kutoka draw hiyo, kulikuwa na maoni tofauti tofauti kwa viongozi wa kamati ya ufundi, lakini pia watendaji wa kutoka kwenye vilabu hivyo ambavyo vimeshafuzu hatua hiyo ya nusu fainali. Tukianza na Said Tully ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa Simba, yeye alikuwa na haya ya kuzungumza baada ya kutolewa kwa draw hiyo.
Kwanza ndugu mtangazaji, nashukuru sana, draw ilikuwa wazi kwa kweli, na niwapongeze tu Azam na TFF wameendesha draw hii ambayo ilikuwa wazi sana. Na sisi tumeridhika, tumejitayarisha kwa timu yoyote ambayo tungepata, lakini tumepata Mbao vile vile tunaridhika. Kwa hiyo mimi nitatayarisha timu yangu kwenda Mwanza kucheza na Mbao. Hali ya kikosi iko vizuri ingawa na majeruhi kidogo kama Donald Ngoma, Bosu na Zulu, lakini Zulu amepona kidonda, nadhani kesho ataanza mazoezi rasmi. Bosu alipewa mapumziko ya siku 10, nadhani hiyo mechi hawezi kucheza kwa sababu amechanika nyama za paja. Donald Ngoma anaendelea na matibabu naye nadhani baada ya, lakini hawezi kuwahi hiyo mechi ya Mbao. Kwa hiyo all in all ni kwamba wale watatu hawawezi kucheza hiyo mechi ya Mbao.
Unaahidi nini sasa wana Yanga?
Mimi tunaomba wana Yanga Africans wote wanipe support, watupe support, wa support timu yao ili tufanye vizuri, tutetee ubingwa huu.
Sisi kwa upande wetu kama Azam Football Club tumepokea ratiba hii kwa furaha sana, kwa sababu cha kwanza unapunguza gharama, kwa sababu ukiangalia kwenda Mwanza ni gharama, kwenda Mwanza unawachosha wachezaji, lakini kwa kuwa mechi itafanyika Dar es Salaam na sisi kambi yetu iko Dar es Salaam, mazoezi yetu yanafanyika Chamazi, hii ratiba kwanza inatufavor. Cha pili ni aina ya mpira wanaocheza Simba. Wacheza mpira wa chini, mpira wa kistaarabu, wana wachezaji vijana, kwetu sisi ni faida.
Draw nzuri kwa sababu kwanza ilikuwa fair, kwa hiyo kila mtu ameridhika na kile ambacho amekipata, na inapofika hatua kama hii manake unakuwa una ujanja yoyote ambaye unakutana naye, manake alistahili kuwepo na wewe ulistahili kuwepo, inabidi mcheze. Kwa hiyo sisi tumeridhika na tunaamini kwamba Azam tunawaweza na tunaweza kupambana nao.
Mnakutana na Azam ambao tayari katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu walikuwa mliwafunga, lakini mzunguko wa pili kwa kukufungeni na kukutana katika fainali ya Mapinduzi wakawafungeni tena. Labda unawazungumziaje labda kwa ujumla?
Azam ni timu nzuri, tunaiheshimu, lakini tunaamini kwamba Simba ni timu nzuri zaidi. Kwa hiyo tuna malengo ambayo tumejiwekea, na kitu cha msingi ni kwamba tunataka kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu.